Nikusalimu kwa jina la Yesu Kristo, rafiki yangu popote pale ulipo na unapoendelea kusikiliza, lakini pia na kufuatilia. Leo tuna ndoto. Ndoto ya leo inasema, unapoota ndoto unaona shamba limekanda. Ndoto shamba limekanda, Mungu anakupa ujumbe gani? Au Mungu anakupa taarifa gani kiroho, lakini pia na kimwili. Shamba ni wewe. Ukiona limekanda, ina maana kuna maisha ya machukizo yanaendelea kwenye maisha yako. Fuatilia ule msemo Yesu anawaambia konde ni ulimwengu, alafu akasema magugu ni wana wa uasi, lakini akasema ngano ni wana wa ufalme, na aliyepanda magugu ni shetani, lakini pia wavunao ni malaika. Unaona? Kwa hiyo pia ukifuatilia kwenye Yohana 15 anakuambia mimi ni mzabibu, baba yangu ni mkulima, na nyie ni matawi. Kwa hiyo sisi ni shamba la Bwana. Yesu akawaambia wanafunzi wake, hamuoni kama mavuno yamekomaa? Ina maana yapo kwenye shamba. Kwa hiyo ukiona shamba limekanda, Mungu anakuonesha unafanya machukizo kwenye maisha yako. Unatenda dhambi au unaishi maisha ya dhambi au maisha ya vifungo, labda roho za ukoo, bado upo kwenye vifungo vya roho ya ukoo au vifungo vya dhambi au vifungo, au unaishi na watu au kwenye mazingira yasiyo na baraka au yasiyo na utukufu wa Mungu. Ina maana kuna mashambulizi, yani unaishi ndani ya mashambulizi. Huenda unaweza kuwa ulikuwa unaombea familia, labda uchumba, na Mungu anakuonesha shamba limekanda. Ina maana Mungu anakuonesha, anakupa taarifa juu ya yule mtu, huenda kuna machukizo yanayoendelea au kuna hali isiyofaa au ni mtu anayefanya maisha ya dhambi, hafai. Kwa hiyo pia ukiona unafuatilia mtumishi, Mungu anakuonesha labda unaenda kwenye shamba limekanda, ina maana umepotea na hakuna baraka yoyote. Ina maana kuona shamba limekanda, ina maana unaishi maisha yasiyo na baraka au ya kupoteza baraka au umepoteza baraka na upo kwenye vifungo. Au ukiona labda unajifungua mtoto kwenye shamba limekanda, ina maana mtoto umemzaa lakini kwenye machukizo au kwenye maisha ya dhambi au kwenye maisha ya vitu vichafu au kwenye maisha yasiyo na Mungu. Kwa hiyo angalia nini Mungu amezungumza na wewe.